Mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, na pili tunachukua nafasi hii kuwakaribisha nyote katika hafla yetu hii ambayo ni hafla muhimu kabisa. Kwa shauri kitabia, sisi watu wa Coast kama wastaarabu ni watu wa kushukuru tunapofanyiwa jambo lolote jema. Sisi ni watu wa kutoa shukurani, na kwa hivyo leo tumekusanyika hapa katika hali ya kutoa shukurani na pongezi nyingi kwa rais wa nchi yetu wa Jamhuri ya Kenya, Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa yale mazuri aliyotufanyia. Lakini kabla hatujaanza rasmi sherehe yetu, tutapata maombi na nitamuomba shekhe wetu Sharif Muhdhar Hitami atatutilia dua, halafu tutaendelea na barnameji yetu insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tutaendelea na programu yetu, na sasa nataka kumuita mshairi wetu Jamil aje atukaririe ushairi. Jamil.
Ruto na urais. Ruto ni rais watano kwetu sisi, sifisi sibisi wala kambisi. Wenyewe mwahisi anajihisi kwa ofisi ya uraisi. Thamani ya ngisi kwa virutubisho halisi. Nchi itakuwa na umilisi, umalizike umuflisi. Slesirojo si ufanisi, vitaondoka vipisi, tuupande mnargisi. Kamwe hamumtikisi, hana baridi yabisi, hata mkimdadisi ana halisi. Uongozi ana uwisi, ashindwe ibilisi. Ruto bahari anapasua, hamtamzingua, mawimbi yatatua, uchumi kuutatua, analofanya analijua na kupambanua. Tumo ndani ya mashua, mambo tushayachanganua, tushapika sasa tunapakua. Mtajua hamkujua, kwa uwazi kama jua, kutopokwa kunataka dua, tunanawiri kama maua. Ruto ni mvuto, hauna majuto, yake ni mfuto, atumika kama uto, wacheni msuto. Kenya ya amani si ya vitani, vitani ni mwani tena kwa shetani, mtamakani asitupalie puani. Tuendelee na burudani isiwe hamsemezani, hatutaki kisirani, uzalendo ni uendani, kunukia kwa mrihani. Ukabila ni wapipani, kabila ni zamanani. Umoja ni hadharani na kwa undani. Mioyo isiwe haishikani, tuwe kijani. Jamani, kwani haiwezekani kuoneana imani? Binadamu si hayawani, ni haluani. Msikae gizani, ingieni mwangazani, ule wa Qur'ani na Bibliani. Mwenyezi Mungu hafanani, si athumani. Tuzame ibadani, tutoke jangani kama jangwani.
Tutapata hotuba kutoka kwa wawakilishi kutoka kaunti nzima, kaunti zote za Pwani, na nitaanza na ndugu Mbwana, atakuja azungumze na baadaye atafuatwa na wengine.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mbwana Abdalla na sisi tumeform vuguvugu naita Wapwani Coastarian Initiative Group, na madhumuni ya kuform hili vuguvugu ni kumshukuru rais wetu Dr. William Samoei Ruto Kwa ubusara wake aliofanya katika kuchagua wananchi kutoka pwani yetu yote kuanzia Tana River mpaka Taita kwa wadhifa tofauti tofauti, kwa wale walioshinda kwenye elections za 2022 na wale waliokosa. Hii ni sign kwako rais ni equal opportunity employer. Yule aliyeshinda na yule aliyeshindwa anampa nafasi pale pale kwa sababu ya ujuzi wao. So basically what we are trying to do is to thank and appreciate the president for his wise wisdom of appointing coastal leaders in key positions. Na hapa tuko na watu kutoka madhehebu tofauti na kaunti tofauti, wataeleza ile appreciation yao ya jambo alilolifanya rais kwenye 22 election. Haijatokea in the previous regimes, hatujaona watu kama 50 kutoka sehemu moja wakapewa appointments tofauti tofauti. Sasa nitampa Sheikh Mudhar Hitami ambaye ni religious leader wetu kutoka Coast. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Leo tuko hapa katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya kutuambia mkipata neema yoyote lazima muishukuru na muieleze. Yeye ndiye Mun'im, Mwenyezi Mungu. Yeye ndo alotoa ile neema, kisha akamdelegate mtu kuja kuisambaza ile neema. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu yeye ndiye aloleta ile neema. Kisha twashukuru wale ambao kwamba waisambaza ile neema ya Mwenyezi Mungu kwa watu ambao kwamba ni wahusika. Na wa kwanza itakuwa ni rais wetu, sababu yeye ndio citizen number one. Tumekuwa na marais wengi sana hapa, lakini hawakuwa kama huyu. Ametagua watu katika sehemu zao. Sasa ni wale watu watukue majukumu ambao kwamba wamepewa. Hatolaumiwa yeye, tutalaumiwa sisi wenyewe. Ikiwa watu wenyewe wametoka katika kila kaunti, na pia vile vile kuweka dini kwamba ndio kuweka mbele. Leo ulimwenguni kuna shida sana, ulimwengu mzima. Ukenda Europe hali mbaya, ukenda Middle East hali mbaya. Hakika uchumi umezorota sana kwa sababu zake wenyewe binadamu, na watu watumia fursa hii ya uchumi kutaka kuiangusha serikali, kama kwamba hii shida iko Kenya peke yake. Shida hii haiko Kenya peke yake. Na pia twamwambia rais awe macho sana, na iwe kuna corruption bill ambayo kwamba itafanya kazi, kwa sababu hatutofanya mambo kisha iwe ni kama mtu ateka maji kwa ndoo ambayo kwamba yavuja. Kwa sababu ya corruption itakuwa hatutofika mahali. Twataka mambo mwafaka yaweko ku combat corruption katika wizara zote na katika sehemu zote, ili uchumi wetu uweze kupanda juu. Katika maafa tulionayo sisi ambayo kwamba tumeletewa na nchi za magharibi ni kitu chaitwa LGBTQ. Hii ni jambo baya sana, kutaka kulegalize ushoga, usagaji, watoto kubadilishwa, Watoto, mtoto wa kiume afanywe ni mtoto wa kike na mtoto wa kike abadilishwe awe na hisia za kiume, kiasi cha kwamba mtoto akitaka akenda shule aseme mimi ni mtoto wa kike, basi lazima awe atabadilishwa yule awe ni mtoto wa kike, zibadilishwe hisia zake, afanyiwe mapresheni mpaka atolewe ule uume wake. Na hawa watumia nguvu sana za kipesa, za kila kitu, ili watu wabadilike, ile hisia zibadilike kwa watu. Twamshukuru Rais kwamba yeye amesimama mstari wa mbele katika kulipinga jambo hili, na task force katika mambo mengine ambayo kwamba amefanya ni kuunda task force. Kumetokea shida ya baadhi ya madhehebu wakahujumu mambo, wakawapeleka watu vibaya kwa njia ya itikadi na kwa biashara zao. Leo Rais ametunga task force ya watu ambao kwamba wataangalia yale yalozuka yalizukaje na twaweza vipi kuyaziwilia. Na katika Waislamu wametaguliwa watu katika hiyo task force, na twawaomba pia Waislamu wajitokeze kwa wingi wakati task force ikizunguka, tueleze hisia zetu za kidini ambazo kwamba twaona zataka kuboreshwa. Kwa haya machache nasema ahsantum wa jazakumullahu khair.
Sasa tutakwenda kwa kila kaunti. Tutaanza na Mombasa County tukienda kwa kaunti nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ndugu wa Kristo, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Farida Rashid Saif, najulikana kama Farida Tol, na tuko hapa leo ni kuwa ni heshima kubwa kutangamana na ndugu zetu wote hapa, kama ilivyosema ni Coast Initiative, na tunatoa sauti zetu, nataka zisikike kwa urahisi. Ikiwa nasema kwanza, natoa pongezi kubwa sana kwa rais wetu Bwana Samuel Moi Ruto, na nikisema hivi kwa sababu mimi namjua vizuri sana, ni mtu akitoa ahadi zake anazitimiza. Kwa vile ametuonesha ishara kwanza nzuri ya kutupatia sisi japo kwa waziri wawili hapa Coast, na akatupatia madirectors wengi sana, na tunasema tunamshukuru sana kwa hayo. Na ikiwa kuna kitu chochote hawa mawaziri kawa hawajibiki, ikiwa madirectors hawajibiki, itakuwa makosa si yake. Tujilaumu sisi na hawa watu wetu wamechaguliwa hapa kuwajibika, na watusikize sisi kama watu wa pwani wenzao, kwa sababu sisi kama sio sisi huku chini mashinani, leo vile viti hawangevipata. Sisi tulijitolea kwa dhati kupiga kura kwa rais, kuhakikisha kwa rais amepata kura, na tumehakikisha katika Coast nzima Mvita ndio ilimpigia kura nyingi. Ni ishara ya kuwa tunampenda, tunamwamini rais. Kwa hivyo tunataka kumwambia Bwana Rais, pongezi zetu ni nyingi zinatoka, na tunamshukuru, na bado tunasema sufuria iko kwenye moto, bado tunataka tuendelee nayo, kwa sababu wanawake waliochaguliwa sio wengi, ni kidogo. Aangalie, awe na jicho la huruma kwa kina mama, awaangalie kina mama, kwa sababu yeye ni mtoto wa mama, ni lazima ajue mama zake pia. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia Bwana Ruto, sisi tunajua hizi ahadi alizozitoa alitimiza. Alisema wale atakayeshirikiana na mimi, atakayeanguka, atakayepita, sitowawacha mkono. Na tunaona bado anaendelea, na tunamwombea Mungu azidi kuendelea. Ijapokuwa watu wa chini mashinani tunapiga makelele kwa sababu ya hii financial bill. Hatujui ni sababu gani zimeletwa kwa sababu hizi, lakini tunataka tuambie leo, ulimwengu mzima leo kuna shida. Na alipoingia kwenye kiti Kulikuwa hakuna pesa, corruption ilikuwa nyingi sana. Ameingia hakuna, na hawezi kuchukua tena madeni na madeni na madeni. Kwa hivyo sisi tunaomba tumpe nguvu rais wetu, tujue tutafanya nini, watu wajibike, wafuate hii kwa muda tu, kwa muda tuangalie tutakapo kufika kiasi cha kile tulichotaka, na serikali itaendelea vizuri, kwa sababu yeye ni mtu ambaye hapendi corruption. Japokuwa anaitwa mwizi, anaitwa nani, lakini tunamjua hapendi corruption, na tunamwambia azidi kuhimiza asimamishe corruption kwa kila tundu zile zinatokea. Kwa hayo machache, sitaki kusema mengi, kuna wenzangu ambao wataendelea, lakini pongezi zangu za dhati zimfikie na tunampenda sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hassan Abdallah Albeiti na hivi sasa ni Deputy Party Leader wa Pamoja African Alliance. Natoka Lamu County, lakini pia ni resident wa Mombasa. Mheshimiwa Ruto, ndugu yangu, mimi napenda kukuita ndugu, ina nguvu zaidi kuliko kuitwa mheshimiwa. Maanake ndugu hubakia mpaka mnapoingia kaburini, lakini mheshimiwa kuna muda huwa wapotea. Nataka kushukuru mwanzo kwa ahadi uliotutolea. Sisi kama wapwani tumepata zaidi ya PS 4, tumepata mawaziri wawili, madirekta ambao hata tuweza kusema tangu ardhi ya Kenya iumbwe hatujaweza kupata hivi. Tuna chairman wa Kenya Port Authority, tuna chairman wa Marine Authority tuko naye, na nyingi nyingi ambazo na Mwenyezi Mungu amejalia umetupatia Blue Economy Salim Mvurya, kisha umetupatia na PS Mwadime. Maanake kutuambia sasa, haya sufuria hiyo, kuni hizi, moto hunu, wali hunu, nazi hini, pikeni mpako wenyewe. Sasa tukishindwa itakuwa ni sisi, lakini sisi tutakuomba Rais, position zote ulizozitoa pwani, sisi tunataka watu wa pwani wale walitagulia wa serve the whole country na watu serve na sisi, na ikiwa hawafanyi vizuri kama ulivyoweza kuwatagua, waondoe uweke wengine, na wale utakao kuwaweka wengine utuweke sisi sisi, kwa sababu tupewe ile ile nafasi tukuoneshe. Na kwa mara ya kwanza nataka kukuhakikishia kama hii ni nchi tulioianza sisi watu wa pwani, sisi ndio tulioianza hii nchi as early as 17th century. Sisi tuna uhodari sana wa kuiongoza hii nchi, tupe nafasi. Lakini katika kutagua kwako usitague kwa hawa, tagua kwa anayefaa. Mpwani anayefaa atakuinua, mpwani ambao hafai atakuangusha. Hata Rift Valley usitague kwa hawa, hata North Eastern usitague kwa hawa, tagua kwa anayefaa. Wewe siku zote wasema kwamba wewe ni mtu wa Mungu na Mwenyezi Mungu amekupa hii serikali. Ni kweli, sisi tuamini hilo bila shaka kama Waislamu. Basi fuata suna ya Mungu. Alipomleta Ibrahimu, akamleta Ismaili, akamleta Isaka kutoka ukoo mmoja. Haukuwa ni ukoo, ilikuwa ni by merit, what we call qualification. Rafiki yako alikusaidia usimwote, toa senti zako za mfukoni mpe, tukua biashara umpe, lakini usimpe ofisi ya umma ambao watakuja kuharibu. Leo nimefurahi sister yangu amesema hapa, my elder sister Farida, kwamba Mvita iliongoza katika constituency, na mimi nataka kukwambia katika county Lamu ndio iliongoza. Tulipata 45% katika coast county zote, Lamu ilikuwa number 1. Kwa mara ya kwanza huyu baba tulimtia shaka, sisi ni baba wa haramu, baba wa kweli, tukaenda kuzengia mjomba, manake wewe si baba yetu, tukatafuta mjomba Ruto. Huyu mbaba na mjomba, Waswahili wakwambia hakuna mwanaharamu wa mama. Na hata Kiislamu mwanaharamu hurithi kwa mama, harithi kwa baba tu. Kwa hivyo mjomba ana nguvu, ndio tukaja kwako. Sisi hata pia kwa niaba ya PAA, wewe umetupa spika, na ule spika si wa PAA, ni spika wa nani? Wa kaunti nzima. Position number 4 katika nchi imetoka kwetu Pwani. Kwa hivyo Kingi, ukitofanya mazuri hatutomlaumu Ruto, tutakulaumu wewe Kingi. Nafasi umepewa, gari uiendeshe, uiendeshe vizuri, na haya yaliyoko huku yateremke mpaka huku. Tunayo nafasi katika watu wanne wakikaa kuzungumza, rais, deputy president, speaker wa parliament, speaker wa senate, ukawa watu wanne, sisi we are represented there kama watu wa Pwani.
Tunataka kuendelea kukushukuru kwa sababu tumeona tamaa nzuri, lakini nataka kuambia sufuria bado inao chakula. Sasa kuna Mbasa hapa, kuna Mbwana. Mimi sahali, sisi Mwenyezi Mungu alituumba sisi kwa sababu wengine wapate, lakini hawa pia nao waangalie, iende by merit, bado teremsha teremsha mambo yafanye nini, yapatikane, kwa sababu 2027 sisi si mbali na sisi, debe lako hatutaki agent 2027 2032 na sisi tutapigana vita, lakini 2027 bado tuko na wewe. Kwa haya mengi ama machache, naendelea tena kukushukuru, na pia nataka kushukuru Coast Initiative, particularly Chairman Mbwana na ndugu yangu Faruk na hii kuandaa jambo kama hili. Mwenyezi Mungu asema ukitomshukuru hakuongezei, na ukikufuru, yani ukienda vibaya, basi adhabu yake ni kali. Fikiri haya kwa leo ama yangu yataweza kutosha. Asante.
Sasa tutampa kijana wetu mmoja kutoka Tana County ili apate kuzungumza habari za Tana. Karibu Bwana Salim.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Salim Kalime Kasim. Mimi ndo County Youth Ambassador kule Tana River County, at the same time ndo National Youth Ambassador kule juu. Na basi ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nguvu, afya na uwezo kwamba tumeweza kufika hapa. Lengo kubwa kabisa la ili kongamano ni kwamba tuweze kumshukuru rais wetu Daktari William Samoei Ruto kwa kuweza kwanza kunyakua kiti. Ni furaha kubwa kwetu sote wa Pwani na kama vijana, kina mama na wazee, na haswa leo tumekuja kumshukuru, kumpatia pongezi kwa sababu ni rais wetu sote na tumejukumika hapa ili tuweze kumshukuru. So yangu nafikiri sio mengi, ni kuweza kushukuru kwa zile nafasi ambazo rais umetupatia, haswa nikiangalia kama wapwani umeweza kutupatia nafasi kubwa kutoka pale kwa PS kule Tana River. Pia tumeweza kupata nafasi ya PS, tumeweza kupata CAS mbili. Tumeshukuru sana kwa sababu Kenya ni kubwa na watu ni wengi, lakini kwa mara ya kwanza tumeangaliwa kama Tana River kama minority. Sana sana mimi ningependa kuzungumzia kwa upande wa vijana. Pia kwa vijana tunashukuru Bwana Rais umetupatia viongozi kadhaa kama Ali Mazrui ambaye ni chair pale kwa bodi ya NACADA, umetupatia Mboto Hassan, umetupatia Honorable Namwezi Zita pale kwa KFCB. Lakini bado Bwana Rais tunalia kama vijana kwa sababu pwani ni kubwa, na kama vile mwenzangu ameongea hapa kwamba bado jungu lina ukoko, sufuria bado iko na ina uwezo. Kwa hivyo Bwana Rais tunalia kama vijana kwa sababu pwani ni kubwa, ikianzia Taita mpaka Lamu mpaka Tana River, vijana ni wengi, tunaamini tumesoma, tunao uwezo, tunazo nguvu, tunazo akili kwamba tunaweza kufanya kazi. Basi kwa sababu hiyo Bwana Rais tunaomba utuangalie tena, teremsha mkono wako kabisa, utufikie mpaka sisi huku chini ili tuweze kuungana, kwa sababu tumeamini kwamba hapa tumefika na ndipo tumeshikilia na tunasonga mbele zaidi. Tumependa kupongeza tena sana kwa kazi unayofanya, kwa kutuunganisha, kwa kutupatia nafasi ili tuweze kufanya kazi sote kwa pamoja. Shukrani.
Haya, sasa tutakwenda mpaka Taita County, tutampa ndugu yetu Bwana Andrew. Asante.
Asalamu alaykum. Asante kwa kunipatia nafasi hii. Kweli ni vizuri kutoa shukurani. Majina yangu naitwa Andrew Mwangura, mkazi wa Mombasa, mzao wa Mombasa, na kwetu ni huko milimani. Kutoa shukurani kwa anayekufanyia memba si vibaya, ni vizuri, au sio? Na alituahidi wakati ule rais alipokuja kwenye kampeni zake kwamba tulimwomba aanzishe wizara ya Blue Economy na kweli ameanzisha. Alafu kuna mengi ambayo tuliomba afanye japokuwa hajatekeleza, lakini tunaona kuna ishara nzuri hasa katika maritime industry. Kuna mambo mazuri tunaona yanakuwa na yanakuwa yale ukweli, sio yalivyokuwa wakati ule wazee serikali zingine zote zilizopita tangu uhuru wa nchi hii. Makosa yaliyofanywa 1965, 1967 aliyakubali juzi tulipomwambia makosa ambayo alifanywa 1965 na Mzee Jomo Kenyatta, 1967 pia na Mzee Jomo Kenyatta, ajaribu kuwasaisha haswa katika maritime industry.
Alafu pia kuhusu wildlife. Nikisema wildlife ni maeneo ya Taita Taveta, Tana River, mbuga za wanyama zilizoko kule. Akakubali atasahihisha hayo. Pia tulimwambia kuhusu continental shelf ambayo ni karibu 260 miles, 360 nautical miles kutoka ufuko wetu wa bahari hii, kosa ambalo lilifanywa zamani na ilifanywa hivi juzi pia katika serikali ya mpito ya Somalia na serikali ya Kenya, na akubali kusahihisha. Alafu pia tumkumbusha pia kuhusu Mozambique Belt. Mozambique Belt ni milima ya Taita, milima Usambara upande wa Tanzania, Yatta Plateau Ukambani na Kwale. Haya ni maeneo ambayo yana hazina chini ya ardhi. Kuna madini mengi, kuna coltan, kuna iron ambayo iko Kishushe na iron ore ambayo iko Ukambani. Alafu kuna sehemu nyingine na iron hapa Kwale. Alafu na katika fuko zetu hizi kuanzia chini mkoa sehemu ya Tanzania mpaka Kenya, Tanzania mpaka kaskazini mpaka wa Kenya na Somalia baharini. Na alisema atasahihisha na ni kweli anatekeleza. Aliweka ahadi mbele ya umati wa watu pale kwamba atakapochukua nchi, maana tuliomba ni proposal, akasema atakapochukua nchi kwa rais wa nchi atasahihisha na atatekeleza yale yote ambayo tulikuwa tumemuomba afanye. Pengine ambayo tunaweza kusema si ni kwamba ni kuhusu compensation ya Lamu, Lapset, aangalie kwa makini. Alafu ndo compensation hapa Mwache Dam. Kweli Mwache Dam itatusaidia sisi watu wa Mombasa kuleta maji, lakini watu wanaotoka eneo lile wamenyanyasika. Haswa wavuvi wamenyanyasika, hawakuhesabiwa katika fungu la wale ambao watakuwa compensated. Alafu pia wakati hii SGR ilipokuwa inaanza na kupanuliwa kwa bandari ya Mombasa, watu wanatokea Mkupe, Kitangajuu, Mweza na yani maeneo haya Miritini kuja mpaka kwenye bandari ya Mombasa, hawakupata compensation ambayo inastahili. Wale wavuvi, tunasema wavuvi, watu wanakaa maeneo haya ya huku nilipotaja mimi kaskazini mwa Mombasa, pamoja na ile ambapo panapojengwa Special Economic Zone ambayo karibu 3,300 acres za land zimechukuliwa na serikali, lakini watu wa eneo lile hawakupata compensation nzuri na ni kama watarushwa. Dalili zinaonyesha watarushwa. Alafu 2005 pana mafuta yalimwagika tani 300 metric tons za mafuta yalimwagika eneo la Port Reitz. Watu wa pale hawakupata kitu isipokuwa serikali ililipwa 9 billion US dollar. Yale mafuta yalimwagika pale, wale wavuvi waliumia na waliumia vibaya sana, walipata hasara kubwa, mikoko iliteketea, yalikuwa ni completely iliharibika mikoko ile karibu eka 234 iliharibika, maeneo yale ya mangrove iliharibika. Sasa ni pengine tunaomba ni kwamba kutoa shukrani, hatukupenda kutotoa makovu mengine, ni ujumbe umfikie rais na kwamba aangalie. Asante.
Kwa majina anaitwa Muya Emmanuel Charo, natokea Baraza la Vijana Kilifi. Nipo hapa kuiwakilisha kaunti ya Kilifi kwa niaba ya kutoa shukrani za dhati kwa mtukufu Rais His Excellency William Samoei Ruto. I hereby wish to express my sincere gratitude on behalf of my people of Kilifi County and the Coast region as a whole. Tunayo shukurani ya kutosha sisi kama vijana, umetutia nishati ya utangamano wa kitaifa na imani ya mwendelezo katika masuala haya ya siasa na uongozi, kwa sababu tulikuwa tushakata tamaa katika misingi ya uongozi kwa madhila na machungu ya uongozi mbaya. Leo hii tumesimama hapa kama wapwani kaunti zote kwa ujumla kutoa shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa Rais, kwa sababu haijawahi kutokea kwa mara ya kwanza kihistoria hii ya Kenya kutupatia nguzo kuu katika uongozi kama ilivyofanyika saa hii. It is still confirming and reaffirming deeper in us that you are committed to human progress. Inatutia nguvu na moyo, na ni haki yetu kama watu wa pwani kurudisha shukurani na kusema ni asanti. Swala la pili nataka kulizungumza, Mheshimiwa Mtukufu Rais, ni kwamba maswala ya vijana hayapo tu ili yapangwe na watu ambao sio vijana, waje watueleze watu ambao sio vijana. It is the highest time possible youth wakuwe involved kwa boardroom kuanzia planning mpaka execution.
Kuanzia mipango hadi utekelezo, kwa sababu masuala ya vijana wanaoyajua ni vijana na mzungumzaji wake ni kijana mwenyewe, na masuala ya wamama wanaowajua ni wamama na mzungumzaji wake ni wamama wenyewe, sawia na wababa vile vile mzungumzaji wake. Hakuna mtu yeyote awe genius kiasi gani anaweza kuzungumza kwa niaba ya vijana ama wamama ama wazee. Kwa hivyo tunaomba kuwe na mpangilio ulio timamu na sawasawa, ili wasiharibu nguvu ambayo mama zangu na baba zangu waliiweka katika UDA kuhakikisha kwamba ushindi umepatikana. Tunaomba tuende njia sambamba kuhakikisha pia uongozi umekwenda sawa, kwa sababu siasa inatengeza serikali, lakini serikali haiendeshwi na siasa. Kwa hayo machache, naomba Mungu awabariki nyote.
Nafikiria tumalizia press conference yetu na tutaka kuwashukuru wote speakers waliokuja hapa kutoka kaunti zote, na nataka kukuhakikishia Bwana Rais, kama tulipata 40% of votes in the Coast Province zako, 2027 we want to double that to 80%. Vile umetupa watu ambao wako kwenye kazi, wako mashinani, wako kwenye wadhifa, we will assure you next 2027 votes zitakuwa double this. Na kwa hayo machache ama mengi, tunakushukuru na tusema asante sana for all that you have appointed those local leaders, na tukushukuru, na bado nafikiria we have yet to smile, wengine bado hawajapata. Shukran sana, asante, shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.